Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Alimuuliza nia yake kuingia Tanzania na kumuonya dhidi ya kurekodi au kuripoti matokeo yanayoendelea nchini humo.
Waliniuliza kama nimekuja kama spy, waliniuliza maswali kama nimekuja kama nilikuwa tunaongea nini kwenye gari kuhusiana na serikali, vitu kama hivyo.
Barakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, siku ya leo ambaye ni siku ya tano.
Kufikia Ijumaa.
Siku ya tano Tanzania sasa hivi hatujui tunaenda wapi, tunatoka wapi. Yaani tupo hivi, tupo hivi, hatuelewi tu huku wala huku, kwa sababu tumefungwa macho, tumefungwa masikio. Kama leo umefungiwa internet zote, hakuna social media yoyote unaweza ukatumia. Kama leo mtu amekukamata ambao huwezi fanya chochote, umeambiwa baada ya saa 12 ingia ndani ulale kama kuku. Kweli sisi tupo kwenye mzinga wa mtu anatupeleka peleka tunavyotaka. Mimi kila saa najiuliza hili swali, kwani kama Mama Samia ametumia hiyo miaka 4 ya Rais Magufuli, kwa sasa hivi kama watu wanasema hatutaki, okay, hatutaki kiraia wanavyosema hatutaki, vijana kila mtu anasema bana hatutaki, tumechokana na huyu mama, ni bora aangalie maslahi ya nchi. Mama aseme bana sawa, mimi nimekubali, atakayechaguliwa aende yeye, lakini sio inabadilishwa maneno yanakuwa vurugu. Na kinginecho ambacho nachotaka kusema jamani, public figures, Diamond, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, yani tuseme au wasanii wakubwa au public figures, acheni kujifunga macho.
Wote.
Mambo mengine hata kama mnayaona msiangalie, yani tukifanya hivi labda kitu fulani kitatutokea. Hapana, kuna freedom speech, unaweza ukaongea na sauti yako inafika mbali. Hebu na nyinyi kaeni, anzeni kufungua midomo yenu, ongeeni, watu waanze kuwasikia, afu wao ndo wamenyamaza, itakuwa ni kitu fulani hakileti maana. Sio uwe against na serikali, no, simaanishi hivyo, msichukulie labda namaanisha wawe kinyume na serikali, hapana. Namaanisha chochote mtakachokiona ambacho sio kizuri kwenye nchi, nadhani mnaweza mkaongea. Sio mtu mmoja tu nimeona hapa anazidi kuongea, nimemwona ni Nay wa Mitego. Nay ndio nimemwona akiwa anaongea peke yake, sijaisikia rais wa kitaa mwenyewe anajiita rais wa kitaa, yeye peke yake ndio nimemsikia akiwa anaongea tofauti na hao wengine. Hao wengine hata kama wakiomba fanyeni hivi, yani wako yes sir, yes sir, hakuna mabadiliko yoyote wanaweza kafanya. Lakini ukiangalia katika mafans wenu, watu wanaangalia kwenye comment zenu, kwenye post zenu mnazoposti kwenye Instagram zenu, watu wanaenda kuangalia, nasikia na comment. Hebu jaribuni kusoma comment zenu, au hamsomi comment watu wanavyoandika pale chini? Tunaona watu wanavyoziandika pale. Sasa hatuwezi kusema wale wote ni watu kutoka Kenya ni maadui, hapana. Wengine ni Watanzania wenzetu ambao yanawauma, wanaoyaona yanawauma na hawawezi kunyamaza, inawabidi wafungue midomo waanze kuongea. Lakini msifanye sasa nyinyi jamani, ma public figure mmekuwa mmenyamaza na vitu fulani ambavyo vinaendelea na mnaviona, mnavifumbia macho. Sasa hivi ni siku ya tano sasa hivi, yaani watu tunahangaika hangaika hivi, hatuelewi tufanye nini, twende wapi. Na hilo ni jambo halijawahi kutokea katika Tanzania hii, na likiendelea kama hivi mtatupeleka tuwe wakimbizi. Tanzania hatuko wakimbizi, lakini tutaanza kuwa wakimbizi kuanzia sasa hivi. Kwa staili hii itatufanya tuanze kuwa wakimbizi. Kwa nini? Kwa sababu kama kwenye kura kumeanza vurugu na hakuna mabadiliko yanaenda kufanywa, na kila mtu kang'ang'ania akasema bana, mimi nishasema, nishasema, yani mkubali mkatae, hii ishasimama, ishasimama, inawezekana ikasababisha vita kubwa sana kwenye nchi na ambayo italeta chuki kati ya wananchi wenyewe wachukiane. Najua Tanzania zamani ilikuwa ni Tanzania ni moja, wa huko wa visiwani na wabara walikuwa wote ni Mtanzania mmoja, lakini sasa hivi naona kuna hii tayari watu washaanza kutawanyika, na hiyo ndio itakayosababisha, italeta ukabila, italeta kila kitu, italeta madhara mengi sana ambayo Mungu tunamuomba yasije, lakini yanaweza kasababisha sehemu pabaya sana. Mimi napenda kusema kwa vijana wenzangu, hatutaki kuwa wakimbizi. Ni kweli haki hatuipati, lakini hebu tuangalie, tusifuate hasira zetu za leo, tusiangalie bana hajafanya, Tusiangalie kwa nini hatusikilizwi. Ni kweli hatusikilizwi. Kwa sasa hivi hakuna kijana anayesikilizwa. Vijana tumesahauliwa. Anayeongea pale ni yule mwenye hizi. Wanasemaga sasa mpa, kama una hizi we sauti yako inasikika, hauna ushasahaulika. Sasa ule sio ujana, ule ni utajiri wa mtu anajionyesha, mimi niko na hela, natumia hela zangu, lakini sio ni mtu amesimama anaongelea kauli ya mnyonge. Hapana, sioni mtu pale anaongelea kauli ya mnyonge. Sijui hao wote sasa hivi wanakuja kusemekana sijui ni wabunge, ni wasanii, sijui ni nini, ni vijana wenzenu wanafanya hivi. Kwa mimi sioni pale. Naona kila anayeongea pale na kila atakayekuwa yuko pale anaongea nafsi yake na hela zake mfukoni, lakini hajui yule mama muuza mboga, hamjui yule baba ambaye anasukuma mkokoteni, hamjui yule mama ambaye anauza machungwa na maembe barabarani, hawajui wale machinga. Yule anaongea na hela zake, anakuja na kupigia kelele, anaondoka, anaenda kukaa kwenye gorofa lake. Wewe unarudi kwenye nyumba yako ya udongo, nyumba ya makuti, nyumba inanyesha na hakuna mtu anayekukumbuka. Ikija kipindi cha kura ndo kama hivi. Wengine sasa hivi, sasa vijana ndo watu washaanza kupigwa risasi. Vijana wawili sasa hivi nasikia wanasemekana wamepigwa risasi na polisi. Polisi leo au vijana wanaopiga kelele hapo barabarani, unaona kama wanafanya makosa, au ndio wanaotetea haki yako. Bila raia hakuna nchi, na kila kiongozi atakayekuwa kiongozi anaongoza wananchi, na ukichukiwa na wananchi hauna ujanja wowote. Bora tu achia kamba, nyanyua mikono juu, sema bana, haya nchi yenu hii hapa. Mimi nakumbuka yani sijui wenzetu wana akili gani na sisi tuna akili gani. UK kwa mwezi mmoja imekuwa na prime minister wawili. Kapanda huyu kakaa kama wiki mbili tu, Liz alikuwa anaitwa Liz huyo mdada, wiki mbili tu kaachia. Watu wanaangalia bana, kama watu wakiona hapana, hapa mimi siwezi kuendesha na watu washaanza kunichukia na mimi napenda nchi yangu, mtu anaachia. Kwa nini sisi wa Tanzania na Waafrika kwa jumla tukikaa kwenye kiti hatutaki kuondoka? Kwa nini? Hilo swali ndo nataka nijibiwe. Kwa nini Mwafrika yoyote akikaa kwenye kile kiti, wewe utatoa tu machozi ya damu, lakini yule mtu pale kwenye kiti yupo tayari awaue watu wote abaki na kile kiti, lakini hataki kuachia. Sitaki kutaja nchi gani, unaweza ukamwona ana miaka karibia 90 na kitu, baada anasema can you give me one time, yani nipeni mara moja, niongezeni kura tena mara moja. Hivi unafikiri nini wewe? Mtu ana miaka 90 na kitu, hapo alipo ana miaka 90 na kitu, anaomba tena aongezewe mwaka mmoja, aongezewe tena term moja, ni miaka 5 mingine, wakati amekuwa pale karibia miaka 30 na kitu, anaongoza yeye tu, na bado anazidi kuomba azidi kuongezewa. Sasa na sisi wa Tanzania tusiwe kama wale, ni watu ambao tunapendana. Tanzania ni nchi ambaye katika hiyo Afrika tuseme kwa jumla, mpaka na East Africa tuseme, yani dunia nzima, Tanzania ilikuwa ni nchi ambayo haijawahi kuwa na vurugu, kuwa na maandamano, yani vijana wake wenyewe walikuwa hawashughuliki na mambo ya siasa. Lakini sasa hivi mmetuingiza sisi wote kwenye siasa, tunaanza kutuachie nayo mambo. Yaani hayo mambo yataturudisha nyuma, viongozi wetu, hayo mambo yataturudisha nyuma. Mkiendelea kutufanyia hivi, mtaturudisha nyuma. Tunapenda nchi yetu, bado tunapendana, lakini hebu tufikirieni na sisi, sio tu mnaangalia nyinyi zile Mercedes Benz zenu mnazotembelea kwenye magorofa, kwenye viti vyenu vile mnakaa vyekundu. Hapana, hebu tukumbukeni sisi ambao tusiokuwa na vivyo vitu, Watu ambao tuko maisha ya chini, tunajitafutia kwa nguvu zetu na akili zetu, tutakula vipi? Tunafunga internet. Sasa ukinifungia internet wakati mimi chakula changu kinatokana pale kwenye TikTok, nikienda kucheza game, nikifanya chochote ndio napata zile gift na exchange, ndio nakula, ndio nalipia ada ya shule ya mwanangu, nalipia kodi ya nyumba, nafanya hivi. Leo umenikataza hivi vitu vyote, nitaenda wapi? Nikiwa mwizi unataka useme kama mwizi. Nikianza kufanya vitu vibaya ndani ya nchi unataka useme kafanya vitu vibaya kwenye nchi. Nikitumia akili yangu kujitengeneza mimi mwenyewe, kuanza kutumia social media kutengeneza vitu vangu, unanikamata unarudisha nyuma. Kweli hivi ni nchi gani inatumika udikteta kama hivi?
Hivi ni vitu ambavyo mlikuwa mnatufumba macho miaka mingi sana. Mlitufumba macho miaka mingi sana, sasa hivi tumeamka. Sasa kama tumeamka, tupeni tunachokitaka kwenu. Tunataka tujenge nchi, lakini tutaijenga vipi? Kwa staili hii hatuwezi kujenga nchi. Ndipo inaanza chuki, watu kutokana kimakabila kabila, watu kuachana achana kwa dini, kuachana hivi na hivi, ndio vinatokana vitu kama hivyo. Tusifike huko, lakini kwa staili hii mtatupeleka mpaka huko. Nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Yani na hasira sana, na hasira sana sana sana, sijui hata nifanye nini.